Teachers who participate in an unprotected strike cannot.
Vitisho, amri ya mahakama,
In these circumstances, we find that this court lacks jurisdiction.
vitisho zaidi, ukaidi wa pande zote hizi mbili, na sasa kukwama kwa mazungumzo ndiyo tamthilia ambayo inajidhihirisha wazi, huku sekta ya elimu ikisalia katika hali ya kushikwa mateka. Walimu wakisisitiza kwamba hawatikisiki ng'o na vitisho vya tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Tume hiyo sasa ikitangaza upya tishio la kuwafuta kazi walimu wanaoendelea kukaidi amri ya kurejea darasani.
The Commission has served 5,000 of them with show cause letters to commence the start of disciplinary action against those teachers.
Na kwa walimu wawili ambao walishambulia wanafunzi wa shule ya upili ya Chavakali,
Were arrested by the police. TSC has promptly interdicted them.
walimu hao wakuu na manaibu wao walikiuka amri ya TSC kutowasilisha orodha kamili za walimu shuleni, bali na kuhakikisha kuwa usalama wa mali na wanafunzi umeshughulikiwa. Wana siku 14 kujibu mashtaka dhidi yao au kupigwa kalamu, hatima ambayo itawapata waalimu wengine ikiwa hawataasi mabango na kukumbatia chaki kwa minajili ya wanafunzi hasa watahiniwa. Lakini je, ni nani hasa anayekiuka amri ya mahakama katika mzozo huu?
They are participating in unprotected strike. That was a court ruling, I'm sure you know that.
We have to wait until the appeal that is in the court of law is determined. For your information, the appeal will be heard on 22nd of this month, 22nd September. So we are law abiding. Once again, we are not ignoring court orders.
Akizungumza Jumatano hii, waziri wa elimu akionekana kutokuwa na msimamo ila kutazama tu mafahali hao wawili wakiendelea kumenyana.
TSC is mandated by law to do that matter. It's not my responsibility.
Huku sintofahamu ikizidi kuwepo, misimu ya mitihani ya kitaifa inawapigia hodi watahiniwa katika kidato cha 4 na darasa la 8. Baraza la mitihani likisema kwamba ratiba yao haitaathiriwa na mgomo unaoendelea. Huku mzozo kati ya tume ya TSC na chama cha KNUT ikizidi kutokota, ni nyasi ambazo ni wanafunzi katika shule za umma kote nchini wanaozidi kuathirika, huku Wizara ya Elimu ikijitenga katika mzozo huu, ikisisitiza kwamba ni sharti mafahali hao wawili waweze kuketi chini kuzungumza na kupata suluhu ya mwafaka ili sekta ya elimu iweze kurejea katika hali ya kawaida. Leila Mohamed, QTV, Nairobi.